Yeah, najisikia furaha maana ni mwanaume kitofauti kweli.
Yeah.
Maana siwezi nikamlinganisha na wengine wanaume japo wanamdharau kivi, lakini mimi nampenda.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa Sadi TV online? Mimi naitwa Gatopa Diara Mr. Kabrani Kadogo. Exclusive interview. Nipo na Dingo ambaye leo ni siku yake ya kutoka nje mke wake. Najua mlisema sana lakini hayawi leo yamekuwa. Na leo Dingo ameamua kufanya party kubwa kwa niaba ya kumtoa mke wake nje. Bana, hii hapa ni Sadi TV, mimi naitwa Gatopa Diara Mr. Kabrani Kadogo. Endelea kuwekeza muda kwenye Sadi TV nizidi kupata update kile itwayo leo. Tuonane duniani chao.
Shughuli ya leo iko sawa, tumefunga ndoa. Tumeshukuru Mungu gisi tulivyofunga ndoa kwa siku hii ya Jumamosi. Leo tumefanya nani gharama kwa mdogo yangu Swaga, ndio aliweza kufanya party hiyo ambayo tulikusanya watu hivi.
Okay.
Tumemshukuru Mungu sana.
Au sio? Kuna interview ambayo tulifanya ilikuwa ni wiki jana, ukasema kuwa mke wako walimchukua na leo tumekuja kuona ni siku ya harusi yako. Vipi, na kipi cha kutuambia hapo?
Zilikuwa pesa bado hazijapatikana.
Mike kati. Mike kati. Maya nyuma yako mike. Yeah.
Zilikuwa pesa bado hazijapatikana.
Yeah.
Sasa pesa wakati zilipopatikana ndio maana niliona leo tuweze kufunga ndoa kwa siku ya leo hivi.
Yeah. Kwa ulivyosema kuwa walikuja kumchukua mke wako walikuwa ni mambo ya uongo, si eti?
Ilikuwa mambo ya uongo kwa sababu nilikuwa bado sijajipanga, lakini sasa leo nimepata msaada kwa Mwaga, akanisaidia, ndio maana leo tumeona tufunge ndoa.
Yeah.
Kwa hiyo hii ya leo ni harusi yako mwenyewe. Na hii gharama labda ametumia shilingi ngapi, unaweza ukatuambia?
Gharama ilienda milioni 20 na vitu hivi.
20. Aliyekupa support kwenye hii gharama yote alikuwa ni nani?
Nani Mwaga?
Mwaga. Mwaga Sombe ama Swaga Boy?
Swaga Boy, msamani, Swaga Boy ndio alifanya hiyo gharama yote.
Yeah, ndio alifanya gharama. Ni nani yako Swaga Boy?
Swaga Boy ni mdogo yangu, tena ni rafiki yangu sana.
Ni rafiki yako sana. Ni ndugu yako, ni mdogo wako, mkubwa wako ama vipi?
Ni mdogo wangu.
Yeah, ni mdogo wako. Kwa nini labda sherehe yako umepanga kuwa siku ya leo na watu wamekuwa ni wengi sana wa kufana kanzu, watu wamevalia makanzu nini kama hivyo?
Yani imekuwa siku ya leo kwa sababu pesa sasa ndio hizo ambazo zilifanyisha hivi mkutano.
Yeah, mastaa wamekuwa ni wengi sana kwenye shughuli yako. Uliwapelekea kadi ama vipi?
Kuna watu wengi ambao walipata mwaliko, wengine hawakupata mwaliko. Ndio maana wale waliopata mwaliko tuko nao hapa kwa siku ya leo.
Yeah. Nyumbani kwa Dingo ni SN, lakini sherehe imefanyika zone ya 14. Shida ni nini haswa mpaka ifanyike hapa?
Shida yani huku ndio kulikuwa sasa ndugu zangu ambao walionisaidia hizo pesa, huyu Swaga.
Yeah. Yeah. Au sio?
Dingo, mke wako anatoka village gani?
Ni
Anatoka village gani? Ni mkazi wa maeneo gani?
mke wangu anatoka village ya MA.
MA. Au sio? Acha tuongee vipi Shem?
Poa.
Ujambo?
Yeah, sijambo.
Uko fresh kabisa.
Yeah.
Ongera kuingia kwenye ndoa.
Asante.
Ya
Unajisikiaje kwanza kuingia kwenye ndoa?
Ninajisikia furaha, ndo mara yangu ya kwanza kuingia kwenye ndoa, kwa hiyo najisikia amani kabisa.
kwa majina
Unaweza ukatuambia unaitwa nani?
Yeah, mimi naitwa Mwaju.
Mwaju.
Mwajuma.
Mkaaji wa wapi?
Mkaji wa MA.
MA. Vipi unajisikiaje labda kuolewa na Dingo? Maana kuna interview ambayo tulifanyaga ukasema kuwa Dingo ni mwanaume wa kitofauti sana, watu waache kumdharau.
Yeah, najisikia furaha maana ni mwanaume kitofauti kweli.
Yeah.
Maana siwezi nikamlinganisha na wengine wanaume japo wanamdharau kivi, lakini mimi nampenda.
Yeah.
Ni kitu gani cha kitofauti ambacho unakiona wengine hawakioni kwa Dingo?
Dingo ni mkarimu pia na upendo wa dhati.
Yeah.
Yeah.
Hii hapa ni ndoa ya ngapi labda kwako dadangu?
Hii ndo ya kwanza.
Yeah. Vipi familia mmeriziana, mahari kila kitu?
Yeah, wameridhia. Wanapaswa waridhie kwa sababu mimi ndo nampenda.
Yeah. Una kipi cha kuongea kuhusiana na shughuli ya leo maana muda si rafiki?
Nafurahi sana maana nimeenjoy.
Yeah.
Yeah, nafurahi walionisupport.
Hapa
Sasa mimi natoka naona mvua inakuja.
Hamna blaza. Blaza, una kipi cha kuongea labda kuhusiana na sherehe ya leo?
Sherehe ilipita vizuri, Mungu aibariki kwa sababu Mungu ndio kila kitu.
Asante sana.
Mvua imeshaharibu, sasa tumemshukuru Mungu, kila kitu
Yeah.
Wanawake wapo lakini
kimeshapita vizuri.
Asante sana.
wanadharau.
Nimependa sana kwa muda wako. Waliosema hutoa leo umeoa, waambie kitu kimoja.
Wamekoma hivi, wamekoma.
Wamekoma. Yeah, asante sana.
Bana, nimewekeza muda mdogo kwa niaba ya kuongea na my brother Dingo na mke wake. Na unavyoona hapa ni mke wake amevalia shungi fulani hivi. Unaona hapo amewaka style fulani. Hii hapa ni Sadi TV online. Mimi naitwa Gatopa Ziara Mr. Kabrandi Kadogo. Endelea kuwekeza kwenye Sadi TV ili uzidi kupata update kila itwayo leo. Wanakwambia tupowi atubowi. Nyuma kamera si mwingine ni Director M. Tuondoke duniani, chao.
Sadi TV.
Sadi TV, in God we trust.